Sesema, sesema marunde, sesema, sesema, sesema marunde, sesema, sesema. Mama boba, boba na boba. Mama. Lele tunaweza. Kina mama tunaweza, lele tunaweza. Kina mama tunaweza, lele tunaweza. Komando, kina mama ni komando, lele komando. Wanawake ni komando, lele komando. Wanawake ni komando, lele komando. Wanawake ni komando, lele komando. Baba tomile. Babasanga, kina mama babasanga, tomile. Babasanga, kina mama babasanga, tomile. Babasanga, kina mama babasanga, tomile. Malebone chagejo, malebo chagejo.
Na ukatili wa kijinsia ni pamoja na mtu labda kuogopeshwa akiwa kwenye jamii yake, unakuta kutokana na labda ni yeye kwa sababu ni mwanamke anakuwa akipita barabarani huko anafanyiwa vitendo ambavyo sio vizuri sana. Lakini pia serikali kwa mfano serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuna hatua mbalimbali ambayo imeshazichukua kwa maana ya kuhakikisha ule usawa wa kijinsia unakuwepo kwanza, lakini pia ukatili wa kijinsia kwa namna moja au nyingine unatokomezwa. Mfano, kuna sheria ya makosa ya jinai. Katika sheria za makosa ya jinai kuna kosa la ubakaji ambalo lile ukilitizama sana moja kwa moja linamlinda mwanamke. Imetamka mwanaume dhidi ya mwanamke. Kwa hiyo hakuna ubakaji kusema labda mwanamke kambaka mwanaume. Kwa hiyo ilikuwa ni sheria ambayo inamlinda mwanamke moja kwa moja. Lakini kuna ubakaji pia, wanasema mtu yoyote akifanya kitendo cha ngono na mtoto wa kike mwenye umri chini ya miaka 18, haijalishi huyo mtoto wa kike amekubali au hajakubali, huo ni ubakaji na sheria inatakiwa imchukulie hatua yule mwanaume. Lakini pia serikali imeenda mbali pia katika kuwalinda wanafunzi, watoto wa kike ambao ni wanafunzi. Sheria ya elimu pia imeingia pale kwamba mtoto yoyote ambaye yuko shule, haijalishi hata kama amefika umri wa miaka 18, hairuhusiwi yani mwanaume kufanya naye kitendo cha ngono. Kwa hiyo yote hiyo ni katika kuwalinda wanawake kwa namna moja au nyingine, lakini pia kupinga ndoa za utotoni. Lakini kwa sababu pia ilionekana wanaume kwa sababu wamepewa nafasi kubwa, hata masuala ya kiuchumi wao ndo wanayashikilia sasa. Kwa hiyo serikali pia imeangalia katika eneo hilo. Saizi kuna sera nyingi, kuna mikakati mbalimbali ya kuwainua kiuchumi wanawake ili wasiendelee kunyanyaswa, kwa sababu tu kuna watu wananyanyaswa kwa sababu anatafuta namna ya kuishi, na hiyo namna ya kuishi walioishikilia nguzo zake ni wanaume ndio wameshikilia. Kwa hiyo serikali ndio maana saizi inainua sana wanawake kiuchumi, lakini pia kuhakikisha watoto wa kike wanaenda shule kwa wingi ili waweze kuwa na uelewa mzuri na ikiwezekana waweze kujimudu kiuchumi huko baadaye, kwa labda kupata ajira au kujiajiri wenyewe.
Kutokomeza na kupinga ukatili na unyanyasaji wa kijinsia, mimba na ndoa za utotoni wilayani Mlele mkoani Katavi. Sisi tuko hapa Usevya, ni sehemu ya watu wa Mlele. Watoto waliopata unyanyasaji wa kijinsia na mimba za utotoni ilifika idadi ya watoto 8368. Watoto waliopata chini, yani watoto wadogo wale ambao wako chini ya miaka 18. Hebu tufikirie watoto 8368 ambao ilikuwa mwaka 2017 mpaka na mwaka 2010.